Kama kawa.
Ah, full tu. Samahani, unaitwa nani mwenzangu?
Da, naitwa J4.
Ah, sorry, kuna swali nataka kukuuliza, sawa?
Yeah.
Kwa mfano sasa hivi vijana wa sasa hivi wameathiriwa sana na mapenzi. Wewe unaweza ukaniambia labda ni nini chanzo?
Ah, chanzo kwa mimi ninachokifikiria kabisa, vijana wengi kwanza wanaingia wadogo katika mapenzi, unaona? Wanaingia wadogo katika mapenzi, hilo swala ndio inasababisha wengi usaliti mwingi. Kuna vijana wengine wanaingia kwenye mapenzi hawajakuwa, ina maana akili inakuwa bado akili ya kitoto. Alafu kingine ninachokifikiria, swala la usaliti. Swala la usaliti linatengenezwa na kizazi kilichopita. Katika mapenzi mtu anavyoachwa, sawa? Kijana kama kijana anavyoachwa, sawa? Ameachwa leo. Moyo wanasema kwamba moyo huwa haukati tamaa kupenda, sio? Atavunga kwa mfano kwa sasa hivi atasema da, sasa hivi sipendi tena. Lakini mwisho wa siku by the end anakuja kupenda tena. Nadhani hata wewe si yupo kwenye mapenzi kijana.
Yeah, sawa, ngoja nikuulize kwa mfano sasa kama hapo wewe unawashauri nini vijana?
Da, kwa ushauri wangu revenge, yani revenge isifanyike. Yani revenge inamaanisha maana kisasi. Kisasi kama kisasi ndio kinatengeneza kizazi cha sasa hivi, kizazi ndio kinatengenezwa na kisasi. Kisasi yani maana kwamba namaanisha sawa, mtu anavyosalitiwa atakuja kutamani na yeye amfanyie mtu mwingine nini usaliti, ambaye mtu atakaye kuwa ni mtu ambaye atakuwa amezamilia kumpenda. Unaona kwamba mimi nampenda fulani sasa hivi, da nataka nitulie naye pamoja, lakini yule tayari atakuwa ameshaumizwa, sawa. Anataka afanye nini? Alipe kisasi. Ina maana anakuja kumuumiza mtu ambaye ana moyo wa kumpenda tayari.
Haya. Basi leo tupo hapa kwa Ema Photo Studio na